Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi wa maji ambao tumeuzindua mahali hapa kijiji cha Chololo, kwa kweli ni mradi mzuri na maji nimeshuhudia yanatoka kwa presha kubwa, ni maji safi na salama. Hongera sana sana Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi wa kijiji cha Chololo. Kazi hii nzuri ya mradi nimpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi nzuri anayoifanya, lakini hata upande wa ustawi wa majeshi yetu na majukumu ya majeshi yetu ya msingi ya kulinda nchi yetu, lakini vile vile kama Meja Jenerali Hawa Kodi alivyosema, wakati wa amani pia jeshi letu linaendelea kufanya kazi nzuri ya kusaidia mamlaka za kiraia pale inapowezekana. Kama mlivyoona leo hii jeshi letu limesaidia kijiji cha Chololo kupata maji safi na salama. Kwa hiyo Meja Jenerali Hawa Kodi, naomba ufikishe shukrani zangu na pongezi kwa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kazi nzuri hii ambayo ameifanya kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Mheshimiwa Anthony Mavunde katika jitihada yake nzuri ya kusukuma maendeleo kwa wananchi wake, hajawasahau wananchi wa kata ya Kikombo. Mheshimiwa Diwani, najua unafanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu sana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Comrade Anthony Mavunde. Nikupongeze na wewe kwa namna ambavyo unafuatilia na kusukuma maendeleo kwenye kata yako ya Kikombo. Ninajua kazi hii nzuri ni kwa sababu unatoa ushirikiano mzuri kwa jeshi letu kama jirani zako, na naomba uendelee hivyo hivyo pamoja na wananchi. Mmepata tunu na heshima ya jeshi letu la wananchi Tanzania katika maeneo yote nchini, wakaamua kwamba makao makuu ya ulinzi wa taifa letu yatalindwa kutokea kata ya Kikombo. Hili ni jambo kubwa sana kwa wananchi wa kata ya Kikombo. Hongereni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, tunatekeleza takwa la kisheria, sheria ya ulinzi wa taifa kuweza kutoa huduma kwa mamlaka za kiraia. Kwa hiyo hii ni moja ya majukumu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kushirikiana na mamlaka za kiraia. Huduma hii ya maji kwa ajili ya matumizi ya wananchi wanaotuzunguka katika eneo hili la makao makuu ya ulinzi wa taifa.
Kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr.
Samia Suluhu Hassan, lakini niwashukuru sana kikosi cha ujenzi wa makao makuu na maafisa wote, hasa kwa huduma hii ya maji kwenye mtaa huu wa Chololo. Ukifuatilia historia, changamoto ya maji kwenye mtaa huu huwa ni kubwa. Tunacho kisima kimoja ambacho kinatoa huduma kwa jamii, lakini hicho kisima kinatumia umeme wa jua. Kwa hiyo kuna wakati jua lisipoonekana, huduma ya maji inakosekana. Lakini tunaamini kabisa uwepo wa kituo hiki ambacho tumeshapewa maelekezo kwamba wananchi watapata huduma kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Kwa Mheshimiwa Waziri na maafisa wote, kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Chololo, tunawashukuru sana kwa huduma hii. Mungu aendelee kuwabariki sana.